Al-Kauthar. Sura ya pili Al-Maun. Sura ya tatu Quraish. Sura ya nne Al-Fil. Lakini hizi sura umezipata wapi? Kutoka kwenye syllabus. Kutoka kwenye syllabus. Lazima uwe umezipata kutoka kwenye syllabus. Huwezi tu kuzizusha wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unategemea hii curriculum na maswali ya mwisho siku ya mtihani wa mwisho yatatoka hapa. Kwa hiyo ukiweka sura ambazo haziko kwenye syllabus, itakuwa unasomesha, unachukua nafasi ya bure ya wale wanafunzi. Maanake siku ya mtihani wakiletewa sura nyingine, basi wewe ndio utakuwa kwenye matatizo. Sasa ukishapanga hivi, huwezi kuzisomesha zote kwa somo la dakika 30, haiwezekani. Tuseme hii ni syllabus ya tamu nzima, watakana wajue hizi sura. Kwa hiyo huwezi kuzisomesha kwa dakika 30, haiwezi. Lazima ujue sasa namna gani utapanga uweze kusomesha sura moja moja. Sasa kulingana na wataalamu wanasema namna ya kuchagua matokeo ya somo lazima uanze na kitendo. Kwa mfano, soma. Baada ya mwisho wa hili somo wanafunzi wataweza kusoma. You must start with a verb. Lazima uanze na kitendo. Baada ya mwisho wa somo, baada ya mwisho wa somo mwanafunzi, samahani, inaingia mpaka hii ninio kwa sababu ya nafasi, lakini usiende mpaka hii column nyingine. Hii column nyingine na kazi yake. Baada ya mwisho wa somo mwanafunzi ataweza kusoma. Kusoma nini? Huwezi kuacha tu kusoma, haitoshi. Kusoma zile sura zilizochaguliwa. Baada kusoma zile sura zilizochaguliwa kwa sababu ya kupata thawabu. Pia utoe na sababu kwa nini waweze kuzisoma. Kwa sababu ya kupata thawabu, waweze kusoma zile sura zilizochaguliwa kwa sababu wapate thawabu. Sasa hivi vitendo unavyovichagua hapa tutaelezea pia uchague vitendo vya aina gani. Kuna vitendo ambavyo huwezi kuvichagua wala havikubaliwi kitaaluma kwa sababu havipimiki. Kwa mfano useme wanafunzi aweze kufahamu, hichi kinakataliwa kwa sababu mwanafunzi huwezi kujua mtu fahamu yake, huwezi kuipima ile fahamu. So kitu chochote ambacho huwezi kukipima huruhusiwi kuweka kitendo ambacho, kwa sababu baada ya lile somo utajuaje kama mfahamu? Uliingia kwenye akili yake ukaona kwamba ashafahamu. Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa hiyo huwezi kuchukua verbs ama vitendo ambavyo al-af'al ambavyo havipimiki.
Mimi nimekuja kama kukuassess, kwa mfano kuangalia wewe wasomesha Suratul Kauthar. Na wasomesha Suratul Kauthar, naangalia hii objective uliandika nini hapa. Sasa ukaandika mwanafunzi aweze kujua. Kujua inakubalika? Inakubalika kujua? Utajuaje kama uweza kujua? Lakini kusoma yapimika, kwa sababu naweza kumsimamisha nikamwambia haya nisomee Suratul Kauthar. Ushaona? Kwa hiyo lazima uweke vile vitendo ambavyo vinapimika katika kutengeza kitu kama hichi. Sasa kusoma haijatosha. Katika kufundisha Qur'an lazima pia utafute vitendo vingine ambavyo vitamsaidia yule mwanafunzi. Kwa sababu ukisema ni kusoma peke yake na somo lote utalifanya ni kusoma dakika 30, utaharibu. Lazima kwa mfano useme pia wanafunzi waweze kusikiza Qur'ani ikisomwa. Kwa hiyo kitendo cha pili ambacho unaweza kukizua, unatumia sasa kusikiza. Kusoma umetumia macho, kusikiza umetumia masikio. Unaona sasa kuna tofauti hapo. Kwa hiyo kuna wanafunzi ni wazuri kwa kuangalia, wana mara moja kwa kiangalia kitu wanashika. Kuna wanafunzi ni wazuri kwa kusikiza, yaani wakisikiza ndio wanakumbuka kile kitu. Unaona? Sasa lazima zile objective zako zibadilike badilike. Huwezi kwa mfano ukasomesha Suratul Kauthar bila katika wakati mmoja, ama usomeshe tamu nzima, angalau siku moja au mara mbili mara tatu, ulete tape recorder wasikize. Sasa wewe wasomesha Qur'ani tamu nzima, hukuleta hata tape recorder, huku wachukua kwenye smart TV kama skuli na smart TV, wakasikiza katika YouTube sauti ya qari mwenyewe original akisoma sura hii. Tayari wewe unalifanya lile somo lako linakuwa tapwa, yani linakuwa boring sana, kwa sababu wewe hujabadilisha zile mbinu za kila namna. Mbinu ya kwanza kusoma. Wewe kuanzia mwanzo wa tamu mpaka mwisho wa tamu watoto wasoma tu. Hii haipendezi kitaaluma. Lazima ubadilishe. Saa nyingine ulete kaseti, saa nyingine wachukue kwenye smart TV, saa nyingine wachukue uwanjani, uwanja wa mpira pale, waambie haya someni tusikie. Soma wewe, ushindana na huyu, shindana na huyu. Unaona, hapo ndo utaweza kupata lile lengo lako. Bado haijatosha. Ya tatu, kitendo cha tatu ambacho unaweza kutumia ni kujizoezesha msamiati maalum, kimatamshi au matamshi yake, vocabulary, waweze kujizoezesha yale matamshi maalum, kwa sababu kuna matamshi mengine utapata wanafunzi hapa tuko pwani, lakini kuna sehemu zingine utakwenda kama mwalimu bara wapi, watu re inakuwa lam, lam, lam inakuwa re, te, kuna te za namna kadhaa, kuna toe na te, kuna dhad, kuna, unaona. Kwa hiyo kuna mahali pengine utakwenda kwa wanafunzi, hii itawasaidia sana.
Haswa barabara. Na katika wanafunzi waliosilimu, wanafunzi ambao pengine hawakwenda madrasa kabisa. Kwa hiyo lazima pia uwe na kitendo chengine ambacho waweza kukiweka cha kuwazoezesha wale wanafunzi waweze kutamka ile matamshi kama yanavyotakikaniwa. Kuna wanafunzi kama jamii ya Wahindi hao kwa mfano, he na he wanatabu. Kwa hiyo mtu badala kusema alhamdu atasema alhamdu. Sasa wewe namna gani utamtrain yule mtoto aweze kujua tofauti ya hizi hurufu? Kwa hiyo wakati unasomesha Qur'ani kwa mfano, lazima pia uwe na kitengo kama hicho. Jambo la nne ambalo waweza kuliweka ni kudondosha maana alkalimati, kutambua na kueleza maana alkalimati. Kwa hiyo katika sura hizi hizi kama ni Liilafi Quraish, ilafihim rihlata shitai wasaif, ni nini maana shita, nini maana saif, nini maana hii? Kwa hiyo waweze kupata ile vocabulary ya Qur'an, vocabulary ya Qur'an na kuifahamu. Yule mwanafunzi mwisho wa lile somo akisoma, hasomi tu kama kasuku, parrot reading, lakini yajua akisomewa liilafi anaelewa liilafi Quraishi nini maana yake. Ikiwa ni alam tara, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, anajua ni nani hawa ashabul fil, ni nini maana ya alam tara. Kwa hiyo sio kusomesha tu. Mimi nashangaa saa nyingine utapata mwalimu anasomesha wanafunzi wote wanasoma dakika 35 wanasoma pamoja, basi akimaliza anaenda zake, 35 minutes imeisha. Na kuna vitu ambavyo vatakaniwa pia yule mwanafunzi ajue. Huwezi kutumia dakika 35 nzima watoto wanafanya recitation, wanasoma tu kuanzia dakika moja, utawachokesha sana. Sasa kila mwalimu kwa mfano aingie afanye hivyo, si hawa watoto watakwenda kulala vibaya nyumbani. Mwalimu wa English ameingia comprehension ya somo yote, hebu anza, this is Peter, Peter is going to nini. Mwalimu wa maths naye recitation, mwalimu wa nini, akiingia mwalimu wa madrasa naye, watoto naona watakimbia shule mwisho. Ikiwa kila mwalimu atafanya hivyo watatoroka. Kwanza itabidi wapewe dawa ya koo, kwa sababu ile koo yao itakuwa, manake wewe ushawasumbua. Kila mwalimu aliyoingia, tuseme walimu 7 wameingia kutoka asubuhi mpaka ifike saa 10, walimu 8 wote ni hiyo tu, kusoma tu namna hiyo. Basi mwisho hawa wanafunzi wakirudi nyumbani watakuwa wagonjwa. Maanake mashallah kuna wengine ile wanavyompenda yule mwalimu, basi sauti yao huwa juu kuliko wanafunzi wote, watakuwa na shida ya koo. Kwa hiyo uangalie mbinu gani ambayo unaweza kumsomesha. Kwa mfano walimu wa lugha wanakwambia lugha unaweza kusomesha kwa njia nne. Kwa njia nne. Ya kwanza ni listening, kusikiza ile lugha, listening. Ya pili reading, kusoma, reading. Wape kwa mfano story kama paragraph moja au mbili, kijihadithi kidogo tu, hata kama kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu kihadithi kidogo Kama hizi hadithi za kuchekesha za Abu Nuwasi, nafikiri mnaijua ile moja kwamba Abu Nuwasi siku moja alipika chakula kizuri sana. Baada ya kupika kile chakula akakifinika kawa, akatoka akafunga mlango, ufunguo akauweka juu ya mlango. Alipotoka tu kitotoroni akapata vijana watatu shababu, na walikuwa hawakumuona alivyofanya, lakini akawaita, njooni, wajua mimi ninapika chakula kizuri sana, tena biriani na nyama ya kuku na nini na nini, lakini ule ufunguo nauweka pale juu ya mlango. Wahisani zenu msende mkafungua mkakila. Mimi sasa hii nenda zangu nitarudi jioni, nenda zangu mahali nitarudi jioni. Basi alipoondoka tu wale vijana walikwenda wakachukua ufunguo wakaingia wakala. Kwa mfano kisa kama hichi, ukitoa kisa kama hichi kwa Kiarabu, alafu sasa unawapa al-asila. Kwa hiyo hiyo ni reading comprehension. Reading una test nini? Reading. Njia ya nne yaitwa speaking, namna ya kusomesha lugha. Njia ya nne ni kuzungumza, wale wanafunzi wenyewe, sio wewe mwalimu. Sisi katika madarasa, katika shule ama katika nini, hatuangalii wewe mwalimu wazungumze. Wewe wajua kuzungumza, uko trained tayari. Wewe lugha ya Kiarabu waifahamu. Sasa sisi hatutaki kukujua wewe ukizungumza, tunataka kumuona yule mwanafunzi. Umuhimu wetu ni mwanafunzi. Wewe ni trained, wewe ushasoma madrasa mpaka kulia mpaka thanawi mpaka nini. Kwa hiyo si wewe pale ndio uwe ni actor katika darasa saa nzima, wewe ndio wazungumza tu. Hiyo hatutaki. Mpe chance, yule ni mtoto mdogo, mpe hiyo chance ya kusoma, mpe hiyo chance ya kuzungumza, mpe hiyo chance ya kusikiza. Wewe chance yako ilikuwa siku zile ulipokuwa miaka 7. Kwa hiyo wewe uko fully trained, elimu alhamdulillah, aya wazijua kuzitamka vizuri, kila kitu, kusoma passage waijua vizuri. Sasa yule mdogo ajua nini? Yule na miaka 7, na miaka 8, ana miaka 9. Yule ndo mpe nafasi, hii ndo nafasi yake. Na akikosa hii nafasi basi haipati tena. Sasa wewe mwalimu umeingia darasani dakika 30, unazungumza dakika 20. Dakika 20 wewe wazungumza, utafikia vipi haya malengo haya? Utayapata vipi? Ama unamzungumzisha tu, unatumia mbinu moja tu. Mbinu gani? Recitation, a recite tu reading, basi dakika 30. Kila ukiingia darasani wewe ni asome tu, mtoto asome tu. Hizi mbinu zingine waziwacha. Kwa nini waziwacha? Unamuumiza yule mtoto. Mbinu ya nne ni writing. Lazima aandike. Nafikiri sawa. Mbinu ya nne ni writing, lazima mtoto aandike. Na hizi mbinu zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia. Mtume aliambiwa nini ya kwanza wahyi ulipoteremka? Ikra. Kisha mbele soma hii ikra vizuri, mbele soma ikra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana ikra wa rabbukal alladhi allama. Kalam imetajwa hapo. Haya, listening, Mtume aliambiwa asikize ama hakuambiwa? Sanukuriuka fala tansa. Mbinu hiyo amepewa Mtume. Haya, kitabu, hakuna mahali Qur'ani imesema alladhina yaktubuna alkitab, hakuna. Kwa hiyo mbinu zote nne ziko kwenye Qur'an. Sasa wazungu watusomesha sisi hizi mbinu na zote ziko kwenye Qur'an. Na Kwa nini sisi walimu, sisi ndio tutakana tuwe wa kwanza, walimu wa madrasa tuwe number 1 katika hizi mbinu? Kwa sababu alifundishwa kwanza nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndo wa kwanza alifundishwa hizi mbinu. Mbona wewe enda na mbinu moja tu pale? Madarisi yetu kwanza, hata hizi madarisi zetu za mitaani, kuandika ni kama mambo ya ajabu, mambo ya ajabu kabisa kuandika, ambapo watu wanazuoni walivyoandika utashangaa wanazuoni wetu walivyoandika tokea karne na karne, kina Abbasid, kina Umawiya, kina Abbasid mpaka kuja karne za sasa, namna walivyoandika. Vipi wewe utakuwa na madrasa mtoto hachukui hata exercise book, haandiki kitu? Wewe tamu nzima mtoto haandiki kitu kabisa. Kwa hiyo unamnyima ile nafasi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho napigania ni usimnyime nafasi mtoto, nafasi nne. Nafasi hizi nne usimnyime kwenye somo lolote. Nafasi ya kusikiza, nafasi ya kusoma, nafasi ya kuzungumza na nafasi ya kuandika. Na ukimsomesha mbili katika hizi pia unaharibu, hutoweza kufikia yale malengo unayoyataka. Malengo ya somo hutoweza kulifikia. Kwa hiyo lazima uchanganye hizo mbinu zako, lazima uzichanganye, ukitaka usitaki. Sasa kwa mfano utasema, lakini sasa kuzungumza nitafanya vipi? Ndio waja hapa sasa, maongozo ya mwanafunzi hapa unaweza kuwapa discussion groups. Discussion groups. Hapa waweza kuwapa organizing, mbinu ya organizing. Nafikiri kwa sababu ya wakati nimepewa dakika 10, kwa hiyo nitamaliza karibu, kwa sababu lazima pia tufuate wakati vile ulivyo, alafu tutawapa nafasi ya maswali. Sasa kwa mfano discussion, utadiscuss nini hapa kuhusu kwa mfano Suratul Kauthar? Watazungumza nini? Nani ambaye anaweza kutupa mbinu gani inaweza kutumika katika Suratul Kauthar? Suratul Kauthar.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wanaweza discuss wao kwa wao, imeteremshwa wapi, ina aya ngapi na mengineyo.
Aha. Ni amepatia, ni sawa, kwa sababu hapa wanasema discuss the different ways applying the teachings and lessons learned from the selected surahs. Asbabu nuzul pengine inaweza kuwa, waweza pia ukasema mafunzo gani tunapata katika sura hii, tunajifunza nini? Sasa kama ni darasa la juu kidogo, wajaribu kuzungumza kwa Kiarabu na wewe unasikiza. Sasa wewe kama mwalimu unakwenda darasa hili unasikiza, kama unaweza kuwasaidia unawasaidia kidogo, unakwenda grupu ya pili, unakwenda grupu ya tatu, unakwenda grupu ya nne. Nimewaambia kutokea na mwanzo, nafasi ya kuzungumza na kufanya activities ni ya wanafunzi, si yako wewe mwalimu. Wewe ni kuwaongoza tu. Usiende pale darasani dakika 40 wazungumza, haikubaliwi hiyo kielimu. Ni nafasi ya wale wanafunzi. Wewe ni mwalimu umehitimu, kwa hiyo fanya kazi yako, wewe ni kuwaongoza. Sasa na wataalamu wa elimu wanakwambia mwanafunzi akifanya mwenyewe kitu wakifahamu zaidi kuliko Mwalimu kumspoon feed, yeye anampa manotes, hifadhi hizi, anaandika tena nini, hifadhi hizi. Kwa nini asiandike yeye mwenyewe zile notes, azitengeze yeye mwenyewe? Ndio mwanzo mwanzo atapata tabu, lakini akija kila kipanda atakuja kuzoea, mwisho atafika stage ambayo sasa ni mzuri. Kwa hiyo nataka nimalizie kwa sababu ya wakati, nitoe nafasi ya maswali. Sasa swali moja kubwa ambalo nimeliuliza, utajuaje kwamba huyu mwanafunzi amepata haya malengo? Wataalamu wa kielimu wasema utajua kwa mbinu sita. Kuna mbinu sita ambazo unaweza kujua. Mbinu ya kwanza, huyu ni mtaalamu ambaye amekuja na hizi mbinu, anaitwa Bloom. Ni mzungu, lakini si ajabu hizi mbinu pia Waislamu wanazijua. Anasema mbinu ya kwanza ambayo mara nyingi inakuwa hafifu, kutumia akili yake, hatumii akili sana, yani kiwango cha akili yake anapotumia haitotori sana ile akili, haichangamshi sana. Ni kwa mfano umwambie mwanafunzi eleza, define. Neno kama eleza, nieleze ama nisomee Suratul Kauthar. Hii haihitaji uchangamfu sana wa akili. Kama amehifadhi atakwambia tu inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Hii ni mbinu ambayo ni rahisi wewe kujua. Wakati ikiwa ataisoma sasa, wewe utajua ili lengo limetimia, lengo langu limetimia. Sasa lazima ufanye evaluation kabla lesson hujaondoka darasani. Watu wakwambia kuonja mchuzi inatosha, usio uchukue sufuria zima, unachukua kijiko kidogo, si ndio? Si utajua mchuzi uko sawa, una chumvi ama hauna nini? Vile vile wewe kujievaluate, si lazima usikize wanafunzi wote 40. Hebu nisomee Suratul Kauthar, hebu wewe nisomee, hebu wewe fulani nisomee. Na uzuri utaje kwa jina lake, anasikia raha yule mwanafunzi. Kwa hiyo grupu hii umechukua wawili, grupu hii wawili, grupu hii wawili, tayari ushajua huo mchuzi una chumvi ama hauna. Hujaambiwa lazima wote wape test ujue leo leo washajua hili lengo limetimia mali. Si lazima. Si lazima. Kesho usiwaulize tena wale wawili, waulize wawili wengine somo la kesho, kama ni sura nyingine. Sasa kesho kutwa usiwaulize tena wale wawili na wawili wa jana na juzi, ulize wawili wengine. Tayari wewe ushapata assessment ya wanafunzi baada ya nihayatul dars, wamenifahamu, wameweza kusoma ama hawakuweza kusoma, ushajitest. Kwa hiyo mwalimu lazima ujitest wewe, je, hawa wamenifahamu ama hawakunifahamu? Na kujitest ndio hiyo kuonja mchuzi. Unachukua wawili hapa au mmoja hapa, mmoja grupu hii, mmoja grupu hii. Kesho uchukue mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku. Kwa sababu huna time, wewe una dakika 30, huwezi kuwa test wote. Utawatest wote wakati wa midterm pale. Sawa, pale utawatest wote. Haya, mbinu ya pili wanasema ni kufahamu. Sasa hii kufahamu ndio hiyo discussion nini. Sasa utajua ule mwanafunzi ameelewa. Kwa mfano atakwambia hii sura hii maana yake ni hivi, hii iliteremka Maka, hii ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo utaweza kufahamu huyu mtoto sasa kiwango chake kiko juu. Ya tatu ni application. Application yani tutajuaje? Yani anakwenda beyond ile ufahamu wa ile sura. Kwa mfano kama vile nani Suratul Fath.
Suratul Nasr ina application gani? Suratul Fatiha inatumika katika swala, si ndio? Sasa yule mtoto akiweza kuambia hii sura ni muhimu kwa sababu kwanza ni Ummul Quran, kisha inatumika kwenye swala. Swala haipiti kama haiku. Sasa hapo ni application. Sasa yule mtoto sasa amefika kiwango cha juu kidogo kuliko yule wa kawaida unayemsomesha kikawaida. Ya tatu, ya nne sasa ni kuanalyze. Analinganisha. Kwa mfano tofauti baina ya Suratul Kauthar na Quraysh. Sasa anafanya analysis, aweza kulinganisha, aweza kufanya mjadala, akafanya mjadiliano na mwenzake. Unaona hii ina aya ngapi? Hii ina aya 4, hii ina aya 3, hii ina, unaona, yani sasa anaweza kufanya ile malinganisho. Ya tano, tuko ya tano, sio? Ya tano ni kuweza kuonesha ile umuhimu wake. Yaweza kukusaidia na nini hii sura ukijua itakusaidia na jambo gani? Na ya tano sasa ni kufika kile kiwango cha juu sana, na hichi sasa ni kama university sasa, kuandika thesis. Hii ni kucreate sasa, kuandika thesis, ama sasa kwenda deep kusoma ulumul Quran sasa, Manahil al-Urfan, Al-Burhan fi ulumul Quran, Al-Itqan fi ulumul Quran kwa mfano. Sasa huyu anaweza kufanya research akaangalia Imam Suyuti kwa mfano amesema nini kuhusu sura hii, Zarkani amesema nini kuhusu sura hii. Sasa hii ni level ya juu sana. Lakini pia unaweza kumsaidia yule mtoto hasa kama ni grade 9 kuendelea, akafika daraja kidogo, si daraja hii lakini kidogo, akaweza kuwa kama kwa mfano anaweza kuandika insha kuhusu mada kama hii, mada ya Qur'an. Kwa mfano kama sura ya kwanza akaandika kainsha kadogo peji 1.5. Sasa huyu mwanafunzi akifika daraja hii ni mwanafunzi wa daraja ya juu sana. Ndio Bloom anasema kumtahini mwanafunzi, kumwangalia mwanafunzi akili yake katika haya mambo matano, akifika mpaka hii ya mwisho, huyu mwanafunzi anakuwa mzuri sana, na ni mwanafunzi ambaye ataweza kuwa alim al-allama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Asila 5 دقائق أسئلة.